Moja akahubiri Injili, watu wakala mikate, alafu akasema nyie mnatafuta mikate nyie, ila kuanzia leo mwanze kula mwili wangu.
TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na bado tupo Ubungo jijini Dar es Salaam tukiendelea kukupa mwendelezo wa ripoti za kile ambacho kinajiri katika maeneo haya leo, polisi wakiendelea kuimarisha ulinzi huku waumini wakiendelea na ibada yao hapa katika kanisa la KKAM.
Na akasema hivi, mtu aliye na kiburi, aliye jeuri, atakayegoma kula mwili wangu hatarithi uzima wa milele.
Nikukumbushe tu ya kwamba jana tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro alionya ya kwamba polisi watakuwa macho na hawataruhusu kutokea kwa kile ambacho polisi wanakiita vurugu ambazo zimeshuhudiwa kwa wiki mbili, zimeshuhudiwa kwa takriban wiki mbili zilizopita, Jumapili mbili zilizopita, baada ya waumini ambao walitokea katika kanisa hili la KKAM mara tu baada ya ibada kubeba mabango na kuingia barabarani wakifanya kile ambacho polisi wanakiita vurugu, na baadaye mabomu ya machozi yalirushwa na polisi kwa ajili ya kuwatawanya wengine wakikamatwa pia wakati huo.
Umezidi sasa. Wakamuuliza, okay, tukila mwili, je, kinywaji? Akasema no problem, damu yangu. Life is illogical. It does not make sense. It will never make sense. Imani siku zote haina mantiki, haitakaa meza moja na mantiki.
Kwa hiyo polisi wameonya kwamba wasingependa kuona hicho kikijirudia tena, na kusema kama hilo litatokea basi wale ambao watahusika watawajibishwa kisheria.
Never. Na pasipo imani haiwezekani.
Nikukumbushe tu kwamba haya yote yanajiri baada ya kufungwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Josephat Gwajima, na ikashuhudiwa waumini wakifanya ibada zao pembezoni mwa kanisa, lakini baadaye kule nako polisi wakaendelea kudhibiti, hivyo baadhi ya waumini wakaonekana kusogea katika eneo hili ama kwenye kanisa hili la KKAM na kufanya ibada zao hapa.
Yeye aniaminie mimi, anasema Yesu, kama maandiko yanenavyo, mito ya maji. Unaongea nini wewe? Wakamwambia, wewe kijana wa juzi juzi
Tuko hapa tunaendelea kuhakikisha tunakufahamisha kila ambacho kinajiri, na kwa sasa mbele yangu kuna polisi ambao wamezunguka kanisa hili lote kila upande wakiendelea kuimarisha ulinzi na kudhibiti vurugu.
unaongea habari za Ibrahimu? Akasema Ibrahimu mwenyewe. Wakamuuliza, wewe wa juzi? Akapiga kubwa kuliko yote, akasema kabla Ibrahimu. Mwisho wako Chitope, mgogo wa kwanza kuwa mchungaji ulitangazwa. Mwisho nitangazae mwisho mwanzoni, mambo ambayo hayajatokea bado. Haleluya! Tangazo. Miaka 2000 iliyopita alizaliwa mtu kwenye ukoo wa Daudi, kwenye hori la kulia ng'ombe, akidhaniwa anaanzia hapo, wasijue miaka zaidi ya 600 Isaya alitangaza, sio tangazo la kwanza, ni tangazo la pili. Anasema tazama, bikira atachukua mimba, bikira atachukua mimba, atazaa mwana. Bikira. Wewe Isaya, wewe una akili, wewe una akili. Bikira anachukuaje mimba? Ndugu zangu, hiyo michezo waambie watoto, kwa sababu sema nani hapa ana miaka kuanzia 18? Nani ni pungufu ya hapa? Sababu hiki kitu hiki ni kizito kama ni pungufu ya hapa.